Hatimaye wameweza kuwa bora. Kwa hiyo kwa Abel Hussein kile ambacho amekifanya kinamwongezea thamani sasa na kwende. Na Abel Hussein ni katika makipa ambao tunawategemea mno msimu ujao, yaani tunawategemea sana sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima apitie matanuri ya moto ili azidi kukomaa.
Kuna watu wanasema kwamba pengine mnaanza kumjenga kwa sababu msimu unaokuja anaweza asiwepo Nyanda, Ayubu Lakred, Saluma. Kuna watu wanawanyapia nyapia. Kwa hiyo mnahamisha nguvu kwa Hussein Abel. Kuna ukweli?
No, Abel Hussein tunamtengeneza kwa maslahi mapana ya Simba na maslahi mapana ya taifa. Na mimi niwaambie kitu kimoja, kwa nini tunawekeza nguvu kubwa kwa Abel Hussein? Kwa sababu kama nchi kuna shida kubwa ya magolikipa wazawa. Ukitoa Aishi Manula, nyuma ya Aishi Manula ama chini ya Aishi Manula alikuwa Beno Kakolanya. Chini yake unamkuta nani?
Ali Salim.
Unamkuta Metacha, unamkuta Ali Salim ambao hawapati game time. Sasa tunafanyaje sisi? Sababu sisi ndio wenye huu mpira Simba Sports Club, lazima mkumbuke hilo. Sisi ndio wenye huu mpira wa Tanzania. Kwa sisi ndio tuna detect kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo lazima tumuandae Abel Hussein. Wakati huu tuna Aishi Manula. Aishi Manula atakapomaliza muda wake miaka 10 baadaye, anakuja Abel Hussein ana take over akiwa na uzoefu mkubwa. Ndio maana tunawekeza kwa Abel Hussein.
Wana lunyasi wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Ukilinganisha mchezo na michezo mingine ambayo mkicheza hapa, inaonekana leo kidogo wamezidi kuwa wengi. Hii ni sawasawa na sukari inazidi kuwa na asali ndani yake.
Wanasimba wanatambua ya kwamba wana wajibu mkubwa wa kuipigania na kuisaidia Simba yao iweze kumaliza nafasi ambayo itatupeleka ligi ya mabingwa Afrika. Na niliwaambia na narudia tena kuambia, hatuwezi kuipata hiyo nafasi peke yetu. Nafasi hiyo tutaipata kwa wanasimba wote. Ni vema tukapambana hivi sasa kuipata hiyo nafasi kuliko tukalala tukaikosa hiyo nafasi tukaanza kulaumiana tumeangukia kwenye kombe ambalo ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo tumeamka wanasimba wote, ninavyokuambia hivi dunia nzima wanasimba tunapambana hivi sasa kuhakikisha kwamba Simba anakwenda ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao.
Dunia.
Kwa hiyo wataendelea kuongezeka na mechi ijayo dhidi ya KMC itakuwa ni Meja General Isamuhyo. Kwa tunatarajia kuona wanasimba wengi zaidi kuja kuisapoti Simba yao iende hatua ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ahmed,
Vita, okay.
leo Faisal amefunga na katika maandiko yako unasema kwamba mnasimama na Faisal katika kuwania kiatu cha ufungaji bora. Anapofunga Faisal, Azam inashinda. Kuna pressure yote mnaipata Simba katika kuwania nafasi ya pili?
Ya pressure ipo kwa sababu kwa sasa unamwombea zaidi mpinzani wako adondoshe alama na wewe upate alama. Kwa hiyo asipodondosha alama na mpinzani wako ana advantage ya magoli kwako, maana yake ni kwamba anakutengenezea pressure kubwa wewe. Kwa hiyo kwa sasa hapa sisi kama Simba tunapambana kushinda mechi zetu, lakini vile vile kuombea mpinzani wetu naye adondoshe, kwa sababu kushinda tu mechi zetu haitoshi peke yake. Kwa sababu mpinzani wetu tumelingana, lakini yeye ana faida. Kwa hiyo kama kila mmoja akishinda mechi zake, maana yake yeye ana faida zaidi. Kwa hiyo lazima tuombe kwa namna yoyote ile, sisi tushinde, yeye adondoshe, na mwisho siku mnyama aende ligi ya mabingwa Afrika.
Katika dua zenu hizo za kumwombea mpinzani wenu adondoshe alama, tumeona mmetumiwa lawama ya kwamba mnatuma maombi kwa ajili ya kuungana na wale wapinzani wa wapinzani wenu kwa ajili ya kuwafunga wao. Babu Zaka ameliandika hili na amesema labda mtume kwa wengine, ila JKT mmeshindwa.
Sisi hatuwezi kumtuma mtu, sisi tunapambana sisi wenyewe, na tulipohitaji kusogea juu zaidi tukamfunga Azam bao 3. Kwa hatuna wa kumtuma. Sisi tukimtaka Azam tutamfunga sisi wenyewe. Yeah.
Ahmed, kipi bora? Faisal afunge Azam ipoteze ama Azam ishinde Faisal asishinde? Kipi bora kwenu? Faisal afunge ila Azam apoteze ama Azam ipoteze mchezo na Faisal asifunge?
Kwa sasa vita kuu ambayo iko kwetu wana Simba ni Simba kwenda.